Jina naitwa CPA Victorius Kamuntu, makamu wa rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Chama cha Wahasibu Tanzania ni asasi ambayo inaunganisha wahasibu wote hapa nchini kwa lengo la kulinda maslahi yao, kulinda huduma zao, lakini kuwaunganisha na mdhibiti ambaye ni kama regulator, Bodi ya Wahasibu Tanzania. Pia ni kupokea changamoto zao mbalimbali zinazokuwa zinaletwa na kuzipeleka sehemu husika na kuzitafutia baadhi ya ufumbuzi. Lakini Chama cha Wahasibu Tanzania sasa hivi tuna waunganisha wahasibu wote nchini. Lengo likiwa ni kwamba tufanye kazi kwa pamoja, tukae pamoja, tuweze kusikilizana na kuangalia baadhi ya changamoto zinazokuwepo tuzitatue. Na hivi karibuni tarehe 21 na tarehe 22 mwezi wa 7 2022 tutakuwa na mkutano mkuu wa chama ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango. Wahasibu wote na wakaguzi wanakaribishwa kujumuika kwa pamoja ili tuweze kujadili kwa pamoja changamoto zetu na fursa zilizopo mbele yetu, na baadhi ya changamoto ziweze kutafutia ufumbuzi, na baadhi tushiriki namna gani sasa wahasibu na wakaguzi tunaweza kushiriki katika masuala mazima ya makusanyo ya mapato, masuala mazima ya kuratibu shughuli mbalimbali za mipango ya nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, kwenye mkutano wetu mkuu wa mwaka, Chama cha Wahasibu kinazindua mradi wa Kuza Biashara Campaign, ambao ni mradi wa kulenga matabaka ya chini kabisa. Unapozungumzia mamalishe, unapozungumzia bodaboda, unapozungumzia wamachinga, huu mradi unaweza kuzinduliwa mwezi wa 7 na mgeni rasmi. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wahasibu wote nchi nzima tushiriki kwa pamoja, tuhakikishe huu mradi unatekelezwa na au makundi maalum ambayo yamelengwa yanafanikiwa, yanakuza biashara zao kutumia wadau mengine kama mabenki, taasisi bima ya afya, bima za kulinda mali zao na kampuni nyingine ambazo zinahisi, zinaweza zikahisi, taasisi zingine ambazo zinahisi tunaweza tukaungana kwa pamoja kutatua hizi changamoto na kukuza vipato vya hawa wadau. Lengo ni kwamba wakue, baadaye waje kuwa ndio walipa kodi wazuri, ndio wachangiaji wazuri wa mapato ya nchi yetu, kwa sababu inavyokadiriwa sasa hivi takriban ya nchi nzima ya population ya Watanzania milioni 60, walipa kodi hawazidi milioni 3.2. Kwa hiyo kuna namna ya pekee ya kuhakikisha huu mradi wa kuza biashara sasa tunashirikiana wadau wote bila tofauti zetu, bila wahasibu, makampuni ya simu, makampuni ya bima ya afya, mambo ya kijamii, mifuko ya bima ya kijamii. Tunahakikisha huu mradi unatekelezwa ipasavyo kila eneo. Kwa hiyo ni wito wangu wahasibu wote walioko wilayani, mikoani, tunahakikisha. Lakini pia Chama cha Wahasibu tunazidi kushirikiana na wadau wengine kama tutazidi kushirikiana na wadau wengine kama jumuiya ya wafanyabiashara, taasisi zingine, sekta binafsi, ili kuhakikisha wahasibu sasa zile kazi zao wanazokuwa wanazifanya zinawezwa wakaona jamii, wakaanza kuzitumia hatimaye, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana za utunzaji wa kumbukumbu ambazo nchi kama nchi, wadau kama wadau wanakumbana nazo. Kwa namna pekee tumeona kwamba Chama cha Wahasibu kwa kushirikiana na wadau hawa tunaamini tunaweza tukafanikisha hili. Sisi kama Chama cha Wahasibu tuna nafasi yetu, lakini pia tuwaalike wahasibu na wakaguzi wote walioko nchini, walipo popote hapa nchini, kuhakikisha tunaungana, tunashirikiana ili hizi fursa zinapotokea wakute tuko pamoja. Ni vigumu sana mtu kumtafuta mtu mmoja mmoja, lakini itapendeza sana kama jumuiya ya wafanyabiashara wakapenda wahasibu wako wapi, wilayani wako wapi, ili tuweze kupunguza hata hili tatizo la vishoka ambao muda mwingi walikuwa wanafanya kazi za kiuhasibu kulingana na maelekezo ya bodi ya wahasibu na wakaguzi, kitu ambacho hakitakiwi.
Samahani, athari ya watu ambao hawajasajiliwa na pengine sio sehemu ya chama katika jamii na katika uchumi ikoje?
Athari ya watu ambao hawajasajiliwa katika ni vigumu sana, kwa sababu kwa mfano katika muktadha wa biashara ambazo hazijasajiliwa kwamba hawezi kupata huduma. Kwa mfano chukulia mfano wa machinga, hizi biashara ndogo ndogo, ni namna gani sasa wanaweza kuhudumiwa kabla hawajasajiliwa? Lazima kwanza wa identify, ambao serikali imeshafanya kazi jambo jema sana, kitendo cha kujenga masoko. Lakini sasa haya masoko yaliyojengwa lazima tuhakikishe sasa kwa ya masoko walipo hawa wamachinga ni namna gani wanahudumiwa, napewa mikopo midogo midogo ya kuendeleza biashara zao. Au wa bodaboda, namna gani bodaboda ambao wanakuwa na bodaboda moja, mtu anakuwa na aweza kukopesheka hata bodaboda aweze kupata. Wadau hao watu wa mabenki wapo tayari. Kwa hiyo lazima tutafute namna ambavyo kupitia chama chao cha bodaboda, kupitia chama cha shirikisho la wamachinga hawa, tunatengeneza mfumo hata wa vyama vya ushirika, mrajisi wa vyama vya ushirika, tutashirikiana kwa pamoja. Sisi kama wataalamu tutatoa namna ambavyo unaweza kushirika kupitia serikali za mitaa, makatibu tawala, kupitia serikali mikoa yao, wakurugenzi kupitia halmashauri zao. Tunatengeneza, tushauriane na serikali namna bora hawa watu wote wataweza kupata huduma bora na kuwafikiwa. Na mwelekeo ni kwamba wao wakuze. Unapozungumza wa machinga, haja yao kuwa bilionea wa kesho, ndio lengo letu.